Tanzania sasa kimenuka, yaani kimenuka. Huyu mama mnamuita Samia Suluhu, saa hii anafaa kuwa gerezani direct. Saa hii anafaa kuwa ndani, naye pia asikie vile wengine wanasikianga. How comes eti mama mzima umepewa jukumu ya kuongoza nchi, alafu unatumia jeshi la polisi la kwako unawatuma waende kunajisi wanaume. Sasa just imagine rais mzima wala la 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 la. Sasa Mama Samia Suluhu anatafutwa. Anyway, hii ndio sauti ama mtetezi wa Watanzania. Sasa nimepatikana hapa. Kumbe Watanzania mnaogopa kujitetea. Kumbe Watanzania hamuna uwezo ama hamuna haki yoyote ya kuongea ukweli juu ya serikali. Maana nimejaribu kufanya research. Kumbe Watanzania ukijaribu kuongea ukweli juu ya Tanzania unatekwa na kupotezwa. Unatekwa, upakwe kinyume na maumbile na kupotezwa. Sasa angalia wale wanaharakati walitoka Kenya, wengine watoka Uganda, wakaenda kuobserve, kuenda kusikiliza tu kesi ya Tundu Lissu. Mama Samia na ujinga wake, Mama Samia na kutosoma kwake, haelewi ya kwamba kazi ya wanaharakati ni kazi gani. Akafikiria wanaenda kupindua serikali, akafikiria wanaenda kuamua, ama akaogopa ya kwamba ukweli utajulikana, maana Watanzania hawajui katiba yenu. Wakaliposikia Wakenya wamekuja, wamesoma katiba ya Tanzania, wanaelewa vipengele na uhuru wa mwananchi, akaogopa, akatumia jeshi la polisi wakakamatwa. Sasa itakuwaje? Polisi wako na uniform, wako na bunduki, wako na kitambulisho, wamekamata washukiwa kama walikuwa washukiwa, alafu wapotee. Walipopotea baadaye, kumbe Mama Samia Suluhu na watekaji wake wakaenda kuwapaka, kufanya upakaji kinyume na maumbile. Yaani Mama Samia Suluhu mwenye tunajua ni mama wa dini, anafaa mavazi ya dini, kumbe anajificha ndani ya dini, kumbe ni gaidi, kumbe ni mpumbavu sana, pumbavu sana. Makosa mlifanya wa Tanzania, huyo mama hajasoma, kumbe amefika form 4 ya Tanzania. In fact form 4 ya Tanzania ni kama darasa la 3 hapa Kenya. Huyo mtu hata hafai kukua kitu chochote. So masomo ana. Masomo ana. Ndio maana sasa ako pale kwa kiti kenye kinataka mtu amesoma, anafikiria, anaangalia mbali. Sasa akisikia mtu akiongea ukweli juu ya serikali, anatuma hao machambasi wake kwa mapolisi wake huko, wanawateka, wanawapaka kinyume na maumbile, wengine wanapotezwa, wanapatikana wamekufa. In fact juzi nilikuja kugundua ya kwamba kuna mchungaji mmoja wa Tanzania anaitwa Josephat Gwajima, ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe, ni mwanachama halisi wa CCM. Akaita press, akaita wanahabari, akapasua maneno huko, akaongea ukweli wa maneno. Alipoongea ukweli wa maneno, alikuwa na details. Mwenye alitekwa, alitekwa tarehe ngapi, akapatikana wapi, amekufa ama ako hai. Alipoeleza akasema yeye ni mwanachama halisi wa CCM na hataki chama chake kitiwe unachisi. Sasa Samia Suluhu aliposikia maneno kama hayo akafunga kanisa yake. Mama Samia Suluhu, wacha nikuambie, umeingia mahali papaya, umegusa nyuki kutoka nyuma. Saa hii Umoja wa Mataifa inahitaji Mama Samia Suluhu awe ndani, na amefuka mipaka, ameenda kufunga kanisa. Mama, wacha kuleta vita za dini katika nchi yako. Kama hujasoma wewe, kitu ungefanya, umeelewa masomo yako yako chini, ustep aside wewe mwenyewe jiuzuru. Mwesema kwa sababu ya kisomo changu, kwa sababu sina maono ya kupeleka nchi, ustep aside, wacha wengine mwenye ako na akili, mwenye amesoma aendeleze nchi mbele. Saa hii mama anatafutwa na Umoja wa Mataifa na wanaharakati pia wale wanasheria. Makosa mama alifanya, akagusa watu wasomi. Mtu amesoma, amesomea kwanza paka sheria, wanasheria wa East Africa. Umesahau ya kwamba Kenya Na surrounding nations kama Tanzania, Uganda, kuna umoja wa Afrika Mashariki ambayo tuko na umoja kwa kimaendeleo, hata wakati wa kufanya maneno ya upigaji kura, hata wakati, by the way, ukikumbuka wakati ajali ilikuwa Tanzania, sijui wapi, kuna bali ilikuwa wakati wa Uhuru alituma msaada kutoka Kenya ikaenda kusaidia wale watoto wa shule walipata na ajali mbaya ilitendeka Tanzania huko. Haya, Kenya ikikuwa na shida wakati wa Magufuli, kuna vile Magufuli alituma usaidizi kuja Kenya. So kuna ujirani mwema. Kuna ujirani mwema katikati ya nchi za Mashariki, Afrika Mashariki. Anyway, kila nchi ukienda Afrika ya Kati wako na ujirani mwema. Ukienda Afrika ya Kaskazini wako na ujirani mwema. Ukienda Afrika ya Kusini wako na ujirani mwema. Ukienda Afrika ya Magharibi, kila nchi. Sisi kama watu wa Afrika Mashariki, niliwaambia Kenya ndio capital city ya East Africa. Na uzuri wa Kenya tumeenda mbele kuliko wengine, maana sisi tuko na katiba mpya, katiba ambayo imetupea uhuru. Eti sasa Tanzania uwezi simama vile umesimama hivi uongee juu ya ukosoe serikali. Eti kitu kinafanya wamefungia Tundu Lissu ndani ni kwa sababu yeye ni kiongozi wa upinzani. Sasa hiyo ndio ujinga wa hali ya juu. Yaani huo ndio ujinga wa hali ya juu. Kazi ya kiongozi ya upinzani, kazi ya kiongozi wa upinzani katika nchi yoyote sio kazi ya kuenda kuabudu rais, sio kazi ya kuenda kuabudu serikali ambayo kwa kiti. Ni kazi yake ni kukosoa, ni kuangalia mahali rais hajafanya mambo mema, aseme hapana, hapa ni mbaya, weka hivi, hapa ni mbaya vipi. Sasa Tundu Lissu aliposema no reformation no election, yani aliona kuna uchafu ndani ya dume ambayo inaandaa uchaguzi, akasema tufanye mabadiliko haya na haya na haya, ndiposa uwanja uwe sawa, uchaguzi uwe wa huru na haki. Kwa sababu mama hajasoma, mama hajawahi fanya campaign. By the way, mama hajawahi fanya campaign. Yeye aliwekwa na Magufuli awe msaidizi wake. Kama vile ilivyo wasungu wakatumia Mama Samia Suluhu, wakampea sumu, akaua kiongozi ambaye angekuwa ameenda mbele sana, amechukua Tanzania katika kiwango kingine. Kwa sababu ya ujinga wake akatumiwa na wasungu, akaua kiongozi. Sasa saa hii mama hajui ya kwamba hii gari yako nayo, steering iko nayo, inaenda mbele wala nyuma. Hajui mahali ya 1 iko, ya pili iko, ya tatu iko wapi. Sasa na manga manga tu, ana manga manga tu, ana manga manga tu. Kitu cha pili najua ni kama wenye wanamshauri, advisors ya huyo rais hawako kasi, hawajui wanafanya nini. Hakuna vile mtashauri huyo mama kama mnajua kisomo chake kiko chini, ama wewe pia alichagua washauri wenye hawana kisomo. Hakuna kitu mbaya wewe utasoma alafu tena uchague washauri hawajasoma, so mko hapo tu kimaamuma, hamuelewi. Mimi kama mtetezi na sauti ya Watanzania lazima niwaambie ukweli. Wacha utekaji. Saa hii mama anafaa kukamatwa awe ndani na Umoja wa Mataifa. Juu ya nini? Kuanza kuenda kuanza kushika watu wasomi, watu ambao wanategemewa, wanasheria, wanaelewa sheria. Mama hata sio mwanasheria. Mtu wa form 4 ya Tanzania niliwaambia ni kama darasa la 3 hapa Kenya. Huyo ni mtu hata sasa utambuliki kimasomo. Eti wewe ndio unaendesha nchi. Kama unaelewa ya kwamba una kisomo, ungeweta wala, by the way, mtu kama Gwajima, Josephat Gwajima alipoongea nilisikia ni mtu kwanza ni msomi. Nimefanya research, nikaenda nikaona kumbe jamaa amesoma sana. Jamaa ako na maono. Ukisikia akiongea unasema kweli ameongea point. Sasa we kwa sababu ya kutosoma unaanza kuogopa wasomi na kuanza kutafuta njia ya kuwaua. Lakini Gwajima hamuwezeni na yeye. Mimi nimemwangalia tu na macho yangu huyu mwanaume Gwajima, mtumishi ambaye ni mchungaji. Nimemwangalia tu nikasikia naongea nasema kweli huyu jamaa amesoma. Sio sisi ama mimi kama mtetezi wa Tanzania, ukifanya jambo poa Nitasema hiyo umefanya salama. Na ukifanya ujinga lazima nisimame nikwambie hiyo ni ujinga. Eh? Ni ujinga. Kama saa hii eti unatafutana, unaanza kukimbizana na Gwajima. Gwajima ambaye ni mtu msomi. Mtu msomi amesoma. Mtu ametembea nchi mbalimbali. Wewe hata hujawahi enda mahali popote. Ni ile tu wakati ulienda, wakati usiku ulienda mbali kabisa, wakati ulienda kusika mazishi ya Queen Elizabeth wa pili, ukamukaweka ndani ya pasi moja. Eh? Sasa hapo ndio umetembea. Gwajima ni mtu ako na network. Gwajima kuna network kubwa sana. Mama huko tabani, mama huko tabani, mama huko tabani. Saa hii unatafutwa na Umoja wa Mataifa uwekwe ndani. So kitanuka. Utakuja kusema laiti ningechua. Laiti ningechua. Kitu kidogo tu sasa kimekuwa kitu kikubwa. Wacha tutakuona sasa. Sasa angalia. Nini unaogopa? Kwa sababu hukusoma. Nini unaogopa? Juzi ukafunga X ya Tanzania, unazuia wananchi kufanya vitu yao wanafanya. Juzi ukafunga WhatsApp. Juzi ukafunga sijui Twitter. Ni nini unaogopa? Ni kwa sababu hauna knowledge. Medulla oblongata kwa Kisungu yako haifanyi kazi. Sasa kwa kutosoma kwako unapayuka payuka, oh, hii itafanya hii, sima hii kwanza, oh, sima hii kwanza. Na wenye wanakupea advice ni wajinga kuliko hata wewe tena. Yaani wewe hujasoma na utawe wenye wanakupea advice pia wajinga. So hiyo nchi inaongozwa na wajinga. Mtaenda wapi? Kuna mbunge mmoja niliona kwa bunge eti amefika kwa darasa la 8. Wewe umefika form 4, yeye amefika darasa la 8 tena ya Tanzania. Sasa darasa la 8 hapa ni kama chekechea ya Kenya hapa. Chekechea wa Kenya hata watchman hawezi kuwa. Chekechea wa Kenya hata watchman hawezi kuwa. Sasa huyo Msukuma eti ni mtu wa darasa la 8 ya Tanzania kama chekechea ya Kenya, eti ndio mbunge huko. Sasa unasikia akikupea advice. Unasikia ole wako Mama Samia Suluhu. Wacha tuone Umoja wa Mataifa utakufikisha wapi. Tutaona sasa kitanuka. Anyway, mimi kama mtetezi wa Tanzania lazima nisimame hapa niwaambie ukweli wa maneno. Mimi sifichi, siogopi, hakuna utekaji wala hakuna chochote. Anyway, kwa wale mmekuwa wa kwanza kutazama siku ya leo, kama wewe ni mgeni, like, comment, subscribe. Hii ni mtetezi wa Tanzania official mwenye anatoa sauti ya ukweli bila kupindisha. Thank you very much. Like and subscribe.